Kwa majina naitwa Elias Fadhili Magia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa Kagera.
Mwenyekiti, labda tuelezee tu, kuna tukio limetokea katika mtaa wako. Je, kuna taarifa unazo na ni tukio la aina gani na ni mwananchi wako ndiye amefanya tukio hilo?
Taarifa ninazo.
Endelea, endelea.
Tukio lilitokea Jumapili usiku kuamkia Jumatatu, lakini mimi nilikuwa nimetoka kidogo, niko nje ya mtaa, lakini nilipigwa simu usiku na wajumbe wangu kama saa 9 hivi, mwenyekiti, mtaani hapa kumetokea jambo ambalo sio zuri. Kuna kijana wa mtaani kwetu afika wastani wa umri kama miaka 40 hivi, kamlawiti kijana wa form 2, lakini tayari tushamkamata, tumeshamchukua yule, tushampeleka polisi, na hivi ninavyokuambia sisi tuko hospitali, huyu kijana anafanywa uchunguzi. Ni kweli tukio limetokea mtaani kwangu na wote ni wakazi wa mtaani kwangu.
Labda kijana huyo historia yake ikoje? Huyo kijana wa miaka 40 alifanya hicho kitendo, alikuwa na matukio hayo? Na je, alikuwa na hata hisiwa kwa kipindi cha nyuma?
Wajua ni mtu mzima ambaye alikuwa na mke wake na familia yake, na japo wametengana na mke wake, alafu ilikuwa mara mwingi ilikuwa wana nyumba hapa Tanga mjini, wana nyumba sehemu tatu. Wana nyumba Makorora, wana nyumba Masiwani, wana nyumba huko Nguvumali. Lakini mara nyingi ilikuwa kaa Masiwani. Akaa Masiwani mwaka jana nadhani akaja hamia hapa. Lakini walikuwa anakaa anaondoka, na kama zote ni nyumba za kwao. Sasa ni mtu ambaye mwenye akili zake timamu, hana matatizo ya akili.
Kipindi cha nyuma alishawahi kutokea tukio lolote ambalo labda lilimhusisha yeye kwa namna moja ama nyingine, iwe mtaani kwako hapa au kwenye mtaa wote?
Kipindi hicho cha nyuma sijapata taarifa zake hizo.
Ukaribu wa huyo mtoto na huyo mzee ukoje? Ulikuwa na ukaribu sana ama?
Mimi sijaona wakawa wako karibu hata siku moja, lakini nimeshangaa sijui yani imekuwaje. Kwa ajili wote tuko hapa hapa mtaani, mazingira ya mtaa yote tunajua. Sasa hatujajua, pia tumejiuliza alikuwa akutana naye kivipi
Huyo mtoto anaishi na nani, na wazazi wake au?
huyo mtoto. Kwa historia nilokuwa nao kwamba ishi na bibi yake, lakini mama yake inavyosemekana yuko hapa hapa, kaolewa tu katika kitongoji kimoja cha Kiruku, lakini inavyosemekana pia yupo.
Wewe kama mwenyekiti wa mtaa unazungumziaje sasa tukio hilo?
Mimi kama mwenyekiti, kwanza hili jambo limeniuma roho sana. Mimi ikiwa ni mwenyekiti, lakini mimi pia ni mzazi. Jambo limeniuma roho na jambo limehuzunisha. Lakini kwa ajili tushafikisha mikononi mwa sheria, tuone sheria ichukue mkondo wake.
Kwa majina naitwa Steven Beta, nikawa ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kagera Nguvumali. Kwa tukio ambalo limetokea juzi Jumapili kuamkia Jumatatu, ni tukio ambalo limesikitisha sana ndani ya mtaa wangu na ni tukio la hatari sana kwa ndugu yetu Rashid Jumbe ambaye alifanya ulawiti kwa kijana wetu. Kwa kweli kama serikali ili tukio tumelipokea na limetusikitisha sana. Kwa hiyo kwa kifupi bwana, tumelikabidhi serikalini ili kwa askari. Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali ichukue mkondo wake na hili tukio liwe kikomo kwa wengine ambao wataendelea katika kulifanya tukio kama hili. Kwa hiyo tunaomba serikali liliangalie kwa undani zaidi, lisije mwisho wa siku wakafanya wengine. Kwa hiyo liwe fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo limetuumiza sana.
Amekuwa akifanya vitendo hivi kwa awali ama mlikuwa mnasikia sikia anafanya vitendo kama hivi?
Kwa kweli, kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu halijawahi kutokea kwa mtu mwingine, bali kwa tunasikia sikia, lakini juzi tumethibitisha kwa hayo ambayo tulikuwa tunayasikia.
Njia gani mmetumia mpaka kuhakikisha watu wakaenda wakamshika, na yani ilikuwaje mpaka je, ni mtego ama iko?
Huu ni mtego wa vijana mtaa Kagera, kwa sababu ni vijana ambao tuna umoja, na hii vijana kulisikia tatizo kama hili hawakulipenda, basi vijana wakakaa wakaamua kuweka mtego, na tumshukuru Mungu mtego huo ukanasua na tukampata mtuhumiwa.
Kuna watu sasa kutokana na tukio hili wamekuwa wakihusisha kwamba vitendo hivi vimekuwa ni common katika mtaa huu. Wewe kama mjumbe, wewe kama kijana unazungumziaje hilo?
Kwa sababu kama mjumbe mimi kwa tukio hili sijawahi kulisikia kwa mtaa wangu. Hili ndio mara yangu ya kwanza kulisikia kwa huyu kijana, na kama kweli ingekuwepo pia na hao ambao ungekuwa wanafanya tungewakamata pia, kwa sababu mimi mtaa huu tunawaaminia vijana wangu, umeona. Kama lingekuwepo na tungelifanya tukaweka mtego tukawakamata, lakini tukio ndio limeanza na tumemkamata, na maana itakuwa fundisho kwa mtu mwingine, na mtu mwingine hata kama akajificha tutamgundua tu kwa staili yoyote, naamini hivyo.